Haya bwana, leo tupo na ndugu zetu hapa ambayo tunaona mbele. Hakika hii ni hard movement, unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa. Hii ni Foxe TV, wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea. Hapa tunaona kuna kaka hapa ambaye amependeza na dada yetu hapo mashallah. Sasa kuna mgogoro kidogo ambao tumesikia katika familia hii, tukasema tunataka tujue kulikoni. Sasa kaka mtu hapa akasema, bwana, mimi lazima niongee, watu wapate elimu kwamba kwa hiki kitu ambacho kinaendelea kwamba sio kizuri katika jamii zetu za Kiafrika, na sisi tumezoea hivi vitu ni kawaida kutokea. Kwa nini hii familia imekuwa hivi? Watu tuambie naitwa nani na ilikuwaje? Ni bwana harusi na bibi harusi hapa tunaona mbele, lakini bado hawajafunga ndoa yoyote kwa sababu haijakamilika ndoa yao. Kwa nini haijakamilika? Basi tupate kuwasikiliza na kujua. Bwana kaka, habari?
Salama tu.
Kwema.
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani? Mimi nimekufahamu na tumefahamu unaitwa nani, lakini watu wanaokusikiliza hapa na wanaokutazama hawajafahamu. Tunataka kufahamu.
Kwa jina langu naitwa Saidi. Hiyo ndio jina langu kabisa, Saidi Shabani. Ya,
Okay, sasa bwana Saidi, tunataka kufahamu na mke wako mtarajiwa Farida.
naitwa Bi Farida.
Sawa, tunataka kufahamu kwa kile tulikosikia kuhusiana na hapa mpaka Iringa tumefika kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, kuna kama mtafaruko, kutokuelewana. Kipi labda unaweza kutujuza?
Mtafaruku ulikuwa hapa, hawataki nimchukue mke wangu kwa sababu sijamaliza mahari ya kiasi 70,000.
Ndio sio mkeo.
Ya, sawa.
Hawataki umchukue?
Kwani lazima
Kwa hiyo hapo ni mke wangu ni nani? Niseme nini? Kusema ni mke wangu bado hujafunga ndoa, si ndio? Hapo turekebishe hapo, niseme nani sasa?
Mpenzi wako.
Ni mpenzi wangu. Kwa hiyo wamegoma kumchukua mpenzi wangu, sijamaliza hela kiasi 70,000. Yeah.
Na kwa nini hujamaliza kiasi hicho cha 70,000 na kutaka kumchukua mke, na mpaka sasa hivi unashindwa kweli kulipa hiyo 70,000 na familia mzima, au na nyie tu mmeweka mkazo kwa sababu mna sababu zenu?
Unajua ndugu mtangazaji, hii inatokeaga katika harusi nyingi, kwa sababu ukishatoa hela baadhi, kwa hiyo ukija hela nyingine hauna, unaweza kukabidhiwa mke ukaondoka naye ukamlipa huko, ama siku nyingine utamlipa hela yake.
Kaona bora kanue kilema kuliko
Ya iko hivyo.
Yaani hebu tuelewe kidogo, maana naona mtafaruko kidogo, watu wanaongea hapa nyumbani. Hebu turudie kidogo, maana kama tujasikia.
Na ndoa hiyo inatakiwa ifanyike.
Yaani kwamba ndugu mtangazaji, mimi nimeshangazwa na hilo kwa sababu hili jambo ni la kawaida sana.
Haiwezekani ndoa isifanyike. Wakati mwanamke watatu.
Yaani mahali kumalizia mshaoana nyumbani naweza kumaliziana, lakini hapo wamegoma kabisa nisimchukue mke wangu.
Hata kama hutaki rudishiwe hela.
Sijajua nini sababu hiyo hiyo ama 70,000 tu, sijajua kwa sababu hivi vitu vinatokea katika jamii, sio mimi wa kwanza.
Yaani kwa ajili ya 70,000 sio kukosa busara.
Kwa hiyo wangekubali tu wanigee mke wangu, mimi niondoke, nitamlipa katika nini nyumbani.
Hiyo ni kukosa busara. Yaani mama mtu sijui ajielewe. Yaani anakosa kumruhusu mtoto mke kwa sababu ya 70,000.
Inakubalika. 70,000 nini? Sinaweza kumlipia huko huko.
Ndio huna ndio useme nini vipi?
Hamna wewe mama, yaani wewe mama.
Uliahidi mwenyewe utaleta, hujaleta. Mwanangu huwezi kumchukua hivyo.
Lakini ustaarabu adabu.
Yaani?
Ustaarabu wala kitu gani? Zaeni watoto wenu mumpe.
Wewe umeambiwa wewe
Tabia yangu bwana kuja
Haya.
mwanamke mtu mzima ovyo.
polisi.
Jamani, tunaomba kidogo basi,
Oh, kitu gani?
Anazingua huyu
mtaongea.
Nazingua nini?
mama, anasema kutoka huko nini?
Mama sio mstaarabu. 70.
Sasa nyinyi sina mna mitoto nyumbani kwenu.
Hebu mwache mtangazaji aoje.
Mtaongea.
Alafu ndio mada uishie.
Ah, ndio. Mna mitoto yenu imechunda huko mkamuozesheni.
70,000 wewe 70,000.
Jamani, samanini basi kidogo basi tusikilizane basi.
Tunyamazie kwanza bwana.
Mtaongea wote, mtaongea.
Tutaongea ndio. Kaona bora kanunue kilema kuliko kumalizia mahali.
Wote mtaongea.
Si aliahidi mwenyewe.
Kelele bwana wewe.
Mtu mzima ovyo.
Hatari.
Mtaongea basi mama mtu mama mtu.
Hatari. Sawa ndugu mtangazaji, si hayo nyamazie na mdomo wako.
Haya. Sawa basi. Jamani, tunaomba tusikilizane basi kidogo.
Shefu.
Tupate maoni, wote mtaongea.
Tunasikiliza mtangazaji, endelea.
Sawa. Hebu kwamba unasema ni kawaida kwamba watu wanaoa hawajamaliza mahali, lakini baadaye mnamalizana wenyewe huko nyumbani. Labda tumsikilize binti. Unahisi huyu mpenzi wako yuko na wewe bega kwa bega?
Mimi mpenzi wangu yuko na mimi bega kwa bega kabisa, kwa sababu kama amechagua kuolewa na mimi
Hey!
Tulia wewe mwanamke, unakuwa kama moto.
70,000 tu, kwa nini nisimchukue nikamlipia huko nyumbani? Na nadhani yuko tayari kabisa. Basi tu vitu vingine vinatokea tokea, labda umuulize mwenyewe. Mimi na imani nitaondoka naye kwa siku ya leo.
Thubutu.
Itaondoka naye kabisa.
Waliopendana wamependana.
Hali halisi inaonekana kabisa.
Hata kama kazaliwa na shangazi yako.
Haya. Sawa.
Utarudisha hela wewe kama hela chukuliwe leo.
Bibi harusi mtarajiwa, Anasema kabisa mume wako kwamba anakupenda na anajua kabisa, na mpaka mtu anaamua kukuoa na maana anakupenda, anataka kuweke ndani muanzishe familia. Kwa hiki ambacho kinaendelea, wazazi wako kukataa ndoa kufanyika kwa sababu ya mahari haijaisha. Kwako wewe binti ambao ulichagua, nani aliyochagua mahari kwanza? Na mahari ilikuwa ina maana 500,000 umesema. Umelipa 430,000, bado 70. Sasa tunataka tufahamu kwa hiki ambacho ina maana mahari ulichagua wewe, ulitaja wewe.
Ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kitu. Kwanza atengue hiyo kauli yake kusema mimi ni mke, kwa sababu mke ni yule ambao uliokunja goti
Sherehe mwanangu, umekuwa umeiva.
Kwa hiyo sisi bado hatujafunga ndoa. Unaona, mimi ni mchumba. Sawa. Sawa, kuhusu mahali tulikubaliana na kima tulichokubaliana haikufikia hii ambayo ilikuwa imefikia. Aliomba, nilitaja mahali, nilikuwa nimetaja 700,000. Baada ya hapo akaniomba. Baada ya kuniomba akaniambia tukakubaliana 500,000. Katika 500,000 akatoa 430,000. Akaniambia nitakapokuja kuoa nitamalizia hiyo 70,000. Ila mimi ninachokiona, yani alichokifanya hapa amekosea. Yani yeye ilibidi awe mpole, yani kuwasikiliza wazee wanachokitaka. Au alivyoona mambo hayajawa sawa, angetoa taarifa mapema.
Asante mwanangu, asante.
Unaona? Kwa hiyo wazee unajua wameandaa vitu. Watu wamekula. Mwingine unakuta zile hela zilitoka kwa muda, sio hazijatoka leo, zimefanyika matumizi. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameandaa kitu anajua kuna kitu ambacho kinachokuja naweza nikafanyeje? Nikamalizia. Unaona? Sawa. Mahali huwa wanasema sio ya wazazi, ni ya kwangu mimi. Mimi pia nina vitu vyangu. Unaona? Kwa hiyo yeye angeniambia mapema, mimi ningejua naongea vipi na wazazi wangu, tunalifanyaje hili. Yeye akaficha. Na sheria ukiahidi unatakiwa utekeleze. Kwa hiyo yeye ahadi yake hajaitekeleza. Kwa hiyo hicho anachokisema hapa kusema eti tutaondoka wote, hiyo itakuwa ngumu.
Na hata kwa nyumbani
Tafadhali,
Chai ya maziwa.
Hatari sana. Jamani, wamama, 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 wamama. Wamama tulieni, wamama tulieni. Hatari sana. Jamani, tulieni basi, tulieni basi wamama, tulieni. Tulieni basi. Haya. Sikia basi, basi. Wamama, wamama tulieni basi, tulieni basi.
Tunatulia kila kuchanganya.
Sawa.
Nyamaza.
Kijuso wapi
Wewe vipi? Yaani tunatoka huko sio tunakuogopa.
Kwenda wewe.
Tulieni basi, tulieni, tulieni, tulieni.
Mwacheni mtangazaji bwana. Tokeni nje bwana. Tokeni nje. Tokeni nje.
Tokeni nje.
Mtangazaji afanye kazi yake.
Haya basi, haya basi. Sawa, basi tunaendelea, tunaona mgogoro unakuwa mkubwa sana. Sawa, basi bibi harusi mtarajiwa amesema kabisa hawezi kuondoka kwa sababu ya hicho kitu. Bwana, kama una shilingi 70,000 hiyo, bwana malizia ili utoke na mke, kwa sababu msimamo ndo kama hivyo unavyoona.
Ndugu mtangazaji, mama nikwambie kitu kimoja. Mama mkwe atumie basi ustaarabu. Unajua hivi vitu vya ustaarabu. Sawa. Asiwe kama yani asiwe kama hajielewi mama mkwe. Kwa sababu hivi vitu vya kawaida hapa duniani. Una hela au unayo hela unaomba. Sasa mimi kama ninayo 70,000 tu hapo, huyu anaenda kula nini huko nyumbani? Si bora 70,000 tukale huko. Tunamlipa huko huko. Kwa nini mimi asingie mke mimi nikaondoka naye?
Ina maana 70,000 unayo unategemea
hata kama ninayo siwezi kwa sababu hii sio kitu kizuri mtangazaji. Hiki 70 tu mtu anashindwa kumgea mtu mke. Inakuwa
kwa mwenyewe utaenda siku ya ndoa.
Sasa kama nimeahidi mpaka tukoseane mamko, mpaka nikuvunjie heshima.
Nivunjie.
Kwani mimi na wewe tushakubaliana? Ndugu mtangazaji, tumekubaliana mimi na huyu binti. Tumekubaliana kabisa kama mimi ndio hivyo, lakini mbona anashindwa kunielewa? Ina maana safari mpaka huku nimefunga kwa 70 usinigee mke, mimi nirudi kule huko. Kama hawataki basi wanilipe langu. Wanirudishie langu mimi niondoke.
400,000.
Huo sio binadamu ndugu mtangazaji. Kiislamu inaswi kumlipa mwanamke nyumbani.
Kwa nini unataka kunifanyia hivi mpaka naonekana sina adabu?
Utakuwa una adabu tena kwa mamako, labda ndio ulikolelewa uongo.
Wewe huna maadili ya dini, haujui dini wewe ndio maana.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Yaani hapo sio pa kuoa mwanangu.
Yule mama yani anataka niongee vitu vibovu hapa ili
Ongea.
Sio mstaarabu
sawa,
Kama ulitia
mama.
mimi nanyamaza, mimi sisemi kitu.
nia kuja kuongea, ongea.
Hana lolote.
Mimi sisemi kitu kwa sababu unataka nikukosee ili mradi upate haki.
Nikosee, utakuwa wewe sio wa kwanza kunikosea.
Mama hana adabu mpaka mwanao.
Ongea chochote unachosikia kuongea, mimi wewe ulikuwa
Sawa jamani, mama mtu mtamsikia atawajibu.
Kelele basi mtangazaji afanye kazi yake. Wewe kitu gani?
hapa.
Wewe unamwambia
Jamani, mama utazungumza, mama utazungumza, tulia, tulia mama mkwe, tulia, kuwa na subira,
Hatari.
njaa hii, wana njaa hao.
tutakuhoji, utaongea kila kitu. Sawa.
Eti njaa.
Haya, nadhani umemsikia kwamba ana nia dhati kabisa mwanaume wako ambaye anataka kukuoa, kwamba muende nyumbani mkaanzishe familia yenye upendo. Hiyo 70,000 mnaweza mkafanya jambo lingine na yakakuwa na hata hapo nyumbani akahudumia tena, bado ni familia tayari ishaunganishwa.
Na ndio sheria ya dini inavyotakiwa. Watamaliziana nyumbani.
Sio riski yake bibi na wewe.
Mama unaropoka sana, hujui dini wewe,
Sawa? Umeelewa?
Unampenda
sio maadili
Mimi
lakini mume.
wewe.
kwa hapa sasa hivi upendo umepungua kwa sababu kashanikwaza.
Sio mwanangu.
Unaona hichi, yani hichi alichokifanya ametudhalilisha.
Wewe tabia mama na mtoto.
Sio, umenielewa? Pia amenidhalilisha mimi. Yeye kama mume wangu mtarajiwa ilibidi awasiliane na mimi. Ina maana mpaka kutoka Dar kuja hapa, kwa kuwa alikuwa ameshafanyaje? Ameshajipanga. Sasa leo hii anaitwa, anaambiwa ile mali iliyobaki iko wapi? Anajibu mimi sina. Unaona? Sasa yani neno sina yani inamaanisha nini? Na au kama angetumia busara, alipofika moja kwa moja angewafuata wazee. Bwana, mimi nimekuja hapa, lakini ukuja kwangu hapa kile kiasi nilichoahidi sijabeba, sina. Ila nikijaliwa tutalipana nyumbani. Lakini amekaa kimya mpaka shehe anaitwa. Unaona? Tunataka tuanze nini hotuba hapa ya harusi, anaulizwa haya, kuna kiasi ambao ulikiahidi. Je, hichi kiasi umekibeba? Anajibu mimi sina. Sasa hapo kwa kweli yani mimi sijamuelewa mwenzangu. Bado limekuwa changamoto. Lina ukakasi, siwezi kulijibu kwa undani zaidi.
Bwana kaka, sawa, umeongea kitu kizuri, sawa. Yaani tuongee kitu kiwanaume na watu wanakusikiliza na watu wanatamani kufahamu. Labda kuna kitu ambacho unahisi kipo nyuma ya hiki kitu ambacho kinaendelea.
Mimi nahisi labda mama mkwe wangu labda.
Ukosea kumzaa.
Yaani ana kitu ambacho anakitaka, labda kuna mwanaume ambaye kakazidisha mahali kubwa ndio maana anafanya hivi. Au kuna mtu wao mwenyewe amemchagua ndio maana anafanya hivi. Kwa sababu sio kawaida na haijawahi kutokea hiki kitu, ndugu mtangazaji, kusema kweli.
Sana sana sana.
Kwa nini sasa anafanya hivi? Na kama alikuwa hataki mimi nioe, basi angesema. Mimi nisingesumbua familia yangu mpaka kufika huku, tumeharibu vitu vingi. Umeona? Kwa nini iwe hivi? Na kama anataka hela basi aseme aongezee zaidi ya 70,000.
Sana.
Umeona? Lakini 70 sio kikwazo. Unadhani ndugu mtangazaji 70,000 ndio kikwazo mimi nisimuoe huyo?
Ndio hiyo.
Sio 70 basi tutakuwa na mambo mengine au wanajua wenyewe.
Ipo.
Lakini mchezo wa kusumbana sumbana sio mzuri.
Sikiliza nikwambie. Kwanza naomba utakuwa hiyo kauli yako kusema eti sisi tumetumia gharama kubwa. Nyinyi mmetumia gharama kubwa ni ya nauli tu. Kumbuka sisi tumewalisha watu hapa. Umefika mwenyewe umeona. Tumepika sisi. Kumbuka ni ahadi, uliahidi. Uliahidi. Yaani wewe unachotakiwa ni kukubali sheria. Ila huyu anachukulia ujeuri. Yaani hapa ananionyesha zai ilikuwa ni jeuri. Je, nitakapotoka hapa kwenda huko kwao itakuwaje? Kwa sababu mwanaume anatakiwa kujua wajibu wake mapema. Lakini huyu hayupo hivyo. Mimi nilijua pengine atazunguka akaongea na wazee wangu, unaona, bwana mimi nimekosea, naomba. Anajibu jeuri, yeye na familia yake wanajibu jeuri. Sasa mimi kama mimi siwezi kulichukulia hilo. Yaani siwezi eti nikaona wazazi wangu wanadhalilishwa eti kisa mimi.
Huyu hafai kuolewa. Hafai kuwa mkwe.
Hicho kitu hakiwezekani. Naomba akajipange kama tu, yani hapa mimi naomba tu akajipange tena upya. Sio hili tena. Kwa leo naomba iishie hapa.
Kuna urefu kusikia.
Kama mimi ndio bibi harusi, nimesema hicho kitu hakitoendelea.
Sana sisi watatu mchana.
Haya bwana, bibi harusi ndio kama hivyo ameamua kaka.
Tabia mama yake.
Mimi siwezi kupingana na wao ndugu mtangazaji. Kwa sababu huyo mama mkwe ni mwanawe, kwa hiyo ndio kila kitu anapanga. Sawa. Lakini japokuwa ningekuwa najua kitu kinatokea, ningekuja na marafiki zangu wa Manzese, wangekuwa wanapiga kelele tunamtaka mke wetu. Na mlango ungevunja ungembeba.
Sana tu. Na hakuna kinachoshindikana.
Lakini nimekuja peke yangu. Lakini ningekuja na wale masela tunamtaka mke wetu, tunamtaka mke wetu, anaimba huko nje.
Nadhani sijui mama yangu angefanyaje, lakini nimetumia ustaarabu.
Wapigie simu waje, nauli na nauli nitalipa, waambie waje kama mtamtoa.
Yeye nitawapigia simu, si unavyotaka. Nitawapigia simu si unavyotaka.
Usipate kazi mwanangu, usipate kazi.
Nimekuja kiustaarabu, nimekuja kibinadamu peke yangu kama peke yangu na familia ya kidini, lakini bado naonekana mimi ni mjinga ambaye nimepoteza muda.
Waache hao.
Tena sana.
Anataka nimkosee heshima ili mradi asifike nyumbani kwangu. Na endapo mimi nikitoa 70,000, siku nimekubali kutoa 70,000, mkwe wangu asije kakanyaga nyumbani kwangu. Kwa sababu nitakuwa sipokee, nitakuwa sipokee.
Sikiliza nikwambie baba. Yaani huko ulipofikia ni yaani huko ni kwingine. Sasa mimi ninachokwambia, hapa ndoa haipo.
Safi.
Yaani ndoa haipo na hela zako tunazirudisha.
Wewe kwani mrembo kiasi gani? Wewe mrembo
Safi.
Kwa sababu hicho unachokiongea sasa hivi, kwa nini unasema wazazi wangu wasifike wakati ni kosa ni la kwako sasa?
kiasi gani? Utaachana na huo mrembo.
Wazazi ndio walikwambia wewe uahidi, wewe si ndio umeahidi?
Wewe sio mwanamke mrembo peke yako, hauna urembo kiasi hicho.
Kama mwanamke siko mimi, ametoka Dar es Salaam, amefika mpaka Iringa, alifuata nini?
Mwanamke amesha mwanangu mwenye hauna ubaya kiasi hicho.
Ameota, amekuta watoto
Hauna adabu kama mama yako
Alifuata nini?
wangapi?
wewe.
Sikiliza, mimi ninachosema ndoa hapa haipo.
Mama yako mwenyewe kama wewe. Ndio yale yale.
Sio, umenielewa?
Yale yale.
Mama kama mtoto.
Mimi kama mke sipo kwenye hilo swala, sipo, ndoa haipo.
Huyu mwanangu hana ubaya kiasi hicho. Kwanza sijawahi kuona mtu na mkwe wanajibizana kiasi hicho.
Kaka, unampenda mwanamke na unaona familia yake jinsi ilivyo?
Ndio kwanza huyu binti ana malezi mazuri huyu na mama yake.
Mimi nampenda sana, ndio maana mpaka nimefika hapa ili mradi mambo mengine yapite.
Kama mama anapenda mtoto vile, kuna ulezi hapo.
Lakini kwa simtaki mimi nisingeweza kufunga nayo ndoa, ningemchezea tu ningemwacha.
Sijawahi kulea mtoto wa kike akawa anakosa nidhamu kiasi hicho.
Lakini sitofahamu ambayo inatokea hapa. Yaani nataka mimi narudia vile ndugu mtangazaji, sitaki niwavunjie heshima katika familia yao.
Wewe mama huyu mtoto wake hana adabu mtoto wako.
Kesho na kesho kutwa waje kunilaumu.
Aibu. Kwanza ni jambo la aibu, sisi kwetu hatuko hivyo.
Sitaki hilo swala. Kama yeye anaungana na mamake, mimi nataka tu hela yangu ilipwe niweze kuondoka nilipotoka.
Yaani hana adabu. Alafu ndo mkwe wangu mimi hana adabu kiasi kile.
Yaani hela yangu tu ilipwe leo leo, ndugu mtangazaji.
Kama mama yake anaonyesha mfano hapo karibu.
Kwa sababu hata mimi wamenikosea heshima.
Mimi nasema hivi, hela mtarudisha.
Basi.
Hata mimi wamenikosea heshima. Nataka hela yangu leo ilipwe hapa hapa. Japokuwa ninampenda sana, lakini nimeshindwa, najaribu kujitetea. Natunisha mabavu yote, lakini bado hataki kunielewa. Na mke wangu pia huyu kaungana na mamake, mke wangu mtarajiwa. Unadhani
Na wewe mpende
Mimi
mimi napita
mwanangu.
sio mkeo, mimi ni mchumba tu.
vipi?
Bado hujawa, yani neno la mke livunje. Wewe umesema umetoka kwenye mazingira sio ya dini. Kwa nini unaniita mimi mkeo? Mimi nimekuitikia wewe. Umevunja goti kwangu. Sasa hicho unachokiongea sicho.
Hebu ngoja tunataka tufahamu. Hebu bwana kaka, unavyoona tunataka tufahamu mwanamke huyu unamuoa, unamfahamu, ushaikuwa naye kwenye uchumba labda, kwa sababu tunaona sasa hivi vijana wengi wanaanza kuwa na uchumba kwanza, na huyo mwanamke, wana wengine wanaishi pamoja kwanza kwa muda. Hii kwako iko vipi? Unamtambua vizuri huyu mwanamke?
Aona kichaka ya kambana.
Ndugu mtangazaji, kusema kweli, mimi sijawahi kukutana naye hata kimwili.
Mm. Mm.
Kwa sababu so kwamba ukaniambia mpaka tufunge ndoa.
Fadhali.
Na kweli mimi nimetimiza hiyo azma mpaka kufika hapa.
Mm.
Sheria na adabu.
Mm.
Nimetii kiasi gani?
Fadhali.
Sijawahi kuona mwili wake, sijawahi kumcheza mwili wake, kusema kweli ndugu mtangazaji.
Mm. Mm.
Nimekuja kwa heshima yote na protocol na alivyotaka yeye mwenyewe. Lakini protocol yangu yote inaonekana leo haina maana kwa sababu nimekizi vigezo vyote vya dini.
Mm. Mm.
Nifunge ndoa ndio jambo liendelee. Lakini bado mtu gani huyo sasa hivi? Kuna mtu huyo sasa hivi?
Mm. Ngumu.
Lazima mtu akipata mwanamke kama lazima aone kilichokuwa ndani ya kiroba ni nini.
Mm.
Ni matambara au nini.
Takataka.
Lakini mimi sikufanya hivyo.
Mm.
Nimemsikiliza kwa kuwa nampenda. Kwa nini sasa na yeye alibadilika nifanyie hivi?
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini?
Sawa. Unahisi ukitoa hiyo 70 ambayo imebakia kutakuwa na tatizo?
Unaweza ukatoa 70 afu ikawa na matatizo mengine, kwa sababu kwa akili ya ziada na akili ya binadamu kweli, hata wewe ndugu mtangazaji, kweli mwanao kabisa ushindwe aolewe kwa ajili ya 70,000, kweli wewe inakuingia sasa akilini.
Mm. Mm. Mm.
Labda kuna tatizo lingine hapo, ukamaliza 70,000 afu akakwambia tena, wewe bwana, tunakuangalia mkwe una kichogo, uoe binti yetu mpaka nikapunguze kichogo.
Mm.
Haya, wapi na wapi? Hivi vitu vitatokea hapa, maana tunaangalia mguuni kidole kimekatika mpaka nikafanyia surgery.
Mm.
Hao watu hawatabiriki, ndugu mtangazaji. Naweza nikamaliza lakini wakakuzushia neno lingine. Wakwambia huwezi kutembea vizuri.
Mm.
Haya, wapi na wapi? Kwa hiyo nimeona tu mkanganyiko ambao familia hii inayo. Lakini niligundua tokea mwanzo mimi nisingefanya haya yote.
Mm.
Na ninajuta.
Mm.
Yaani najuta sana.
Mm.
Yaani unajua unachekesha sana wewe kaka. Maana sasa inabidi yaani unaonyesha ule uhalisia wako. Kwa hichi unachokifanya hapa ni
Rangi zake umeanza kuzijua.
Wewe kelele, waache waongee wenyewe.
kuonyesha ule uhalisia wako. Si umenielewa?
Mm.
Kwa sababu hichi ulichokifanya umeniaibisha mimi. Si unaelewa? Yaani hichi ulichokifanya hapa umeniaibisha mimi. Wewe kumbe pesa unayo, ila ulikuwa unakuja kujaribu. Yaani unagusa, yani unagusa kwanza hii familia hivi inalala au inaamka. Sasa hii familia imeamka tokea jana, haijalala. Si unaelewa?
Na mimi ni mwanamke ambaye najitambua.
Mwanamke wa shoka.
Mimi najitambua. Yaani ninachokwambia ndugu mtangazaji,
Mwanamke na tai.
Mama anakelele, ameshamshawishi mke wake.
yaani mimi najitambua mpaka ananifanya nikosee. Mimi najitambua na nasimamia haki. Kwa sababu hapa ninachokiongelea ni haki ambayo wewe mwenyewe ulikiri. Kwa hiyo hata ungekuwa polisi, wewe leo ni uko ndani kwa sababu ulikiri kuwa hiki kitu utakifanya. Kwa nini leo uje kugeuka? Alafu nasema eti kwa sababu tu 70,000. Unajua hiyo 70,000 yako mimi naweza kukutumikia vitu vingapi kwako? Kwako unaiona ni ndogo sana. Na wanaume tunaona madada zetu waliotangulia mpaka sasa hivi hawajamaliziwa mali zao kwa sababu tulishajizoesha. Mtu anatoa shilingi 10,000 anakwambia shilingi 2,000 nitakuja kuleta, mwisho wa siku hajaleta, mpaka mtu unakufa. Unataka siku ya kufa ndio ulete hiyo hela? Sasa mimi sikubali, nataka pesa yangu yote. Ukishamaliza 70,000 ndipo tuanze sasa mkakati wa kukaa tena mimi na wewe wa harusi. Nadhani hapa harusi imevunjika. Kwa hiyo ndio
Kisichokisikia kiliki sio lazima bana.
Hatari sana kaka, unasikia unarudi Dar es Salaam bila mke.
Sawa ndugu.
Na hela watarudisha.
Wamechoma.
Sawa ndugu mtangazaji, lazima mimi nikubali kwa sababu mimi nadhani hapo nje sio mmeshikia panga, sio mmeshikia mashoka maupe sijui.
Hela inarudi.
Lakini sasa inabidi mimi nirudi tu nikapangane na ndugu zangu. Kama 430,000 watalipa sawa. Kama mimi nitatoa 70,000 nikichukua mtarajiwa wangu sawa.
Mke wa nini achana naye.
Mimi sina kipingamizi kwa hilo kwa sababu
Tutaoa hapo hapo kijijini kwao.
Kwa unachokiona kwamba sawa, mke utaendelea naye sawa, kwamba haya hiyo 130,000 usiporudisha, wewe unaweza kaendelea na huyo mwanamke kwa jinsi unavyoona hizo tabia.
Mama una adabu.
hilo lipo moyoni mwangu, siwezi kusema hadharani kwa sababu kila kitu ukisema hapa
Ndio sema tujue.
Hatumuoi yule bwana.
hadharani, kwa sababu
Sasa kurusha majiwe
Sisi
mimi pia na
kule.
na mke chako na mama yako yule anaolewa vipi na wewe mwanamke haolewa.
wazazi wangu wamezaliwa. Kwa hiyo kama na wazazi wangu wamezaliwa, acha tukajadili hili swala na wao wanipe akili nyingine ambayo changa, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kuamua kwa sababu wao
Mimi ninakuwa kuzaliwa kwako na lugha chakula. Sasa usitaki
Ni kama umekuwa na mkangaifu fulani,
washani.
kienda huko mtu na mke na mumewe wakaenda.
yani kama umechanganyikiwa hivi na kwa hichi kitu ambacho kinaendelea.
Yaani hapa ndugu mtangazaji, sielewi kwa sababu nilijua leo narudi na mwenzangu nyumbani. Sawa. Kwa hiyo imetokea sitofahamu na wamebadilikia sana. Kwa hiyo mimi tu nimwambie Bi Farida.
Bwana, sisi kazi yetu ni kusuluhisha mambo yaendelee. Bwana, kama unampenda mpenzi wako unataka kumuoa, hebu umshikane tu mkono, hata mpige busu hata shavu tu tuone hapo.
Mama yake kashasema hamtaki. Mama yake wewe mwanangu kashasema mwanangu hamtaki, usimpe mkono mwanangu, usimpe mkono.
Mkono wa nini bwana?
Mpe mkono basi.
Usimpe mkono.
mkono wa mapatano, mkono wa nini?
Wewe yule pale hana adabu,
Mapatano.
Mapatano gani wakati mimi huyu bado hatujafikia mwafaka wa
Mama yake kashasema hamtaki tena.
wasitafute sababu hao wasitafute sababu.
mapatano? Mimi siwezi kumpa mkono.
Bi Farida, nipe mkono basi.
Mama ndo mtoto, mtoto ndo
Siwezi kukupa,
Usimpe.
mama.
nikwambie kitu kimoja.
Je, nani kwani?
Kwenda wewe.
Kwenda vipi?
Mimi siwezi kukupa mkono kwa sababu bado hujawa
Mimi nakwambia hivi, hujarudisha hiyo hela.
Hela haina
mume wangu mtarajiwa.
Unajua kuongea tu leo itapatikana hapa jibu.
Yaani wewe ni mume wangu mtarajiwa, sio mume wangu wa halali. Nitakupaje mkono?
Kurudisha hela au kumchukua yule mwanamke.
Na tujafikia mwafaka.
Mwanamke asiye na adabu kama mama wako.
Mimi ninachokiona hapa, naona kama vile tumemaliza.
Wewe una maadili ya nini?
Kama yeye ana lingine la kuongea, lakini mimi siwezi kumpa mkono.
Hela sabini hela
Kwa hiyo ndio hivyo.
mwanamke achana naye, yako maisha baada ya hapo.
Sawa bwana. Basi tutaendelea, tunasikia sauti hapo za nyuma za familia ya mwanamke, familia ya mwanaume, wote wanaongea na kila mmoja basi.